Kaunti ya Bomet ambapo mwandishi wetu Martin Kosgei anatupasha mengi kuhusu viongozi wa kaunti hiyo ambao wanafanya kongamano ili kushirikiana katika kuhakikisha bajeti inatekelezwa mbali na miradi mbalimbali katika kaunti hiyo. Yamune Martin.
Mising Babu, na kujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Bomet ambapo kongamano la viongozi ikiwemo wakilishi wa wadi wakiwemo pamoja na gavana utafanyika hii leo, na hivyo basi tumengojea mkutano huo uanze, lakini ili tupate mbivu na mbichi, hebu tusikize bajeti ambayo iliweza kupitishwa na wawakilishi wa wadi, ambapo wenyeji wengi wa Bomet wamekuwa wakilalamikia barabara mbovu, maji, lakini hayo yote ni kwamba gavana wa eneo alisema kwamba bajeti ambayo alikuwa anatumia ilikuwa wa mwaka 2017 na mwaka 2018, lakini mwaka huu sasa ni kwamba serikali ya kaunti itaanza kujipanga kwa wenyeji ambao walikuwa wamedai kwamba wana barabara mbovu pamoja na maji, kwamba huenda ikawa afueni kwao. Hebu tusikize kutoka mwakilishi wa wadi kutoka maeneo ya Nyongoresa, tueleze ni bajeti kiasi gani ambayo mmepangia kaunti ya Bomet ili kuweza kutekeleza maendeleo hapa. Kwa majina unaitwa nani, alafu tueleze kwa ufupi.
Asante, mimi ni Mheshimiwa Andrew Maritim, MCA ya ward ya Nyongores. Tumepitisha budget juzi, tumepitisha budget ya karibu bilioni 5.9 billion ndio tumepitisha katika assembly, na katika hiyo budget tumeangalia sekta mbalimbali, hasa kama maji. Maji tuliweka karibu milioni 500. Ukienda upande wa elimu tuliweka pesa karibu milioni 600. Ukiingia pia upande ya barabara ambaye watu wengi katika sehemu mbalimbali wanahitaji hii huduma zaidi, tumeweka pesa milioni 800. Na kwa hivyo ingawa hizi pesa tumeweka, sisemi inatosha, lakini at least itatufikisha mahali. So kwa hivyo sisi tumepitisha tukiwa assembly budget kwa kila sekta. Nimesema, nimenena kwa hiyo machache, lakini ukiangalia tumepitisha pia CIDP, tumepitisha pia ADP ambayo inaonyesha orodha za kazi ambao tutafanya katika mula huu. So sasa hiyo kwa wazi tumepitisha. Hata pia vile vile assembly tumepitisha ambaye kingine kinaitwa appropriation bill. Hii appropriation bill ndio inapea sasa authority to incur expenditure. Sasa itapea nguvu governor hizo pesa zote siende kwa hizo mipango ambazo tumesema. So kwa hivyo ninaona wakati huu tutaanza kazi mapema kwa sababu assembly ya Bomet wamepitisha hayo yote zile zinatakikana kulingana na PFM Act mapema sana.
Kumekuwa na tatizo kwamba wakati mwingine huenda assembly imeweza kupitisha mswada fulani, alafu ikifika kwa ofisi ya gavana imekwama pale. Na leo tumesikia kwamba kuna kongamano ya gavana Masisi na wakilishi wa wadi wa kwenda kuzungumza. Je, mazungumzo hayo huenda ikaleta umoja katika kufanya kazi hapa kaunti ya Bomet?
Hiyo mazungumzo ya kusema ukweli ni mazungumzo mzuri ambaye sasa sisi tutaongea na upande wa executive, tutaongea na upande wa assembly, tuelewane katika kama kuna jambo moja ambaye hatukuelewana. Hii ni consultative meeting ambaye tutafika pale tuongee, tuelewane kwa wale vitu vichache vichache ambaye labda hatukuelewana wakati tulipitisha budget, lakini kwa wengi tunakubaliana na vitu mingi katika hizo budget.
Naam, Babu, hayo tu ni maoni ya mwakilishi wa wadi kutoka maeneo ya Nyongores. Kama ulivyosikia ni kwamba bilioni 5.9 imeweza kupitishwa katika kaunti ya Bomet. Sasa kazi kwao kuhakikisha kwamba barabara, maji na hayo maendeleo yote yanafikia wenyeji. Babu, kufika hapo sina ya ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Bomet.